أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
رب العالمين سبحانه وتعالى خلق الخلق وأحصاهم عددا ورزقهم جميعا فلم ينس أحدا. يا رب يا رب، إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يدعوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجا وجميل عفوك ثم إني مسلم. والصلاة والسلام الأتمان الأنوران الأكملان الأزهران على سيد ولد عدنان، سيد الخلق وحبيب الحق محمد صلى الله عليه وسلم، طب القلوب ودواؤها ونور العيون وضياؤها وعافية الأبدان وشفاؤها. زكاه ربه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. فاللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واقتفى أثره وسلك سبيله إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، فلا شك أن الإسلام دين عظيم جاء لإسعاد البشرية وإخراجها من الظلمات إلى النور، ومن الفوضى إلى الأمن والاستقرار، ومن الجهل إلى العلم. والإسلام له جوانب متعددة في العظمة، وأعظم جوانب عظمة هذا الدين العظمة الأخلاقية، لأن الإسلام من أهم الأهداف التي من أجلها بعث النبي صلى الله عليه وسلم أنه جاء لينقل البشرية من الأخلاق السيئة إلى الأخلاق الفاضلة وإلى القيم النبيلة. وأكبر دليل على ذلك أن جزيرة العرب التي عاش وولد فيها النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن ينزل عليه الوحي وقبل أن يؤمر بتبليغ الرسالة إلى الناس، كانت الجزيرة العربية مكانا للفوضى ومكانا للقتل ومكانا للتعدي ومكانا للظلم. وبعد أن جاء نور الإسلام تحولت هذه الجزيرة إلى مكان ينشر قيم الحق والخير والجمال والعدل والصدق والأمانة وكل الأخلاق الطيبة إلى مشارق الأرض ومغاربها. إذن الإسلام جاء ليهذب أخلاق الناس، ليجعل الناس يحب بعضهم بعضا، لا يتعدى بعضهم على بعض، لا يظلم بعضهم بعضا، لا يكذب ولا يخون بعضهم لبعض. لذلك عندما حدد النبي الهدف الأسمى من بعثته ورسالته قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
Ndugu waumini, kama kawaida yetu mwanzoni mwa mwezi tunakuwa naye Fadilatu Dr. Sheikh Ashraf, Dr. Ashraf Ibrahim. Huwa tunakuwa naye kwa ajili ya kutupa faida kwa muhadhara au darsa au somo kupitia dini yetu ya Kiislamu, dini tukufu ambayo imekuja kutuweka katika mazingira anayotakiwa aishi mwanadamu. Na mada yake leo au maudhui yake leo atazungumzia swala la al-akhlaq, maadili mema, maadili au maadili mema au tabia njema.
Ameanza kwa kusema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusema kuwa hakuna yeyote anayetia shaka kwa yule ambaye aliyeufuatilia Uislamu na kusoma kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwaweka wanadamu au viumbe katika maisha bora. Asaada maana yake ni mafanikio. Kwa hiyo Uislamu umekuja kutuweka katika mafanikio. Kwa hiyo kabla ya Uislamu watu walikuwa wanadhulumiana kupita kiasi, walikuwa wanauana kupita kiasi, walikuwa wanafanyana kila baya. Na akatoa mfano akasema Jaziratul Arabia, Ghuba Kiarabu imeitwa jazira kwa sababu sehemu kubwa imezungukwa na maji, isipokuwa imebaki sehemu moja, lakini sehemu tatu zote zimezungukwa na maji, imezungukwa na maji. Kwa sababu hiyo inaitwa jazira, na wakati mwingine tunaita Al-Khalij. Muhimu, Jaziratul Arabia ina maana ni maeneo ambayo kuanzia pale alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka na maeneo mengine za nchi za Kiarabu. Kwa sababu hiyo basi amesema kwamba katika Jaziratul Arabia kulienea uchafu wa kila aina, uchafu ule ambao tunaona wasioufuata Uislamu mpaka leo hii unashuhudiliwa katika au unaonekana katika nchi zingine, kuanzia hivyo kuuana, kudhulumiana, ufisadi wa kila aina. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja amewakuta watu wanaoishi pale Jaziratu al-Arabia wana hali mbaya, kwa maana akhlaqi hamna, tabia njema hazipo, maadili yamepotea. Kwa hiyo anaishi mtu kulingana na nguvu yake, kwa maana wewe una nguvu, basi unaweza kumdhulumu yule mnyonge. Kwa sababu hiyo basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa lengo kuu ambalo tunalozungumzia leo, al-akhlaq, kama alivyosema na amesimamia Dr. Ashraf kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia lengo kuu aliyotumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa maana nakusudia hakika ukweli ulivyo, nimetumwa, bu'ithtu, nimetumwa, nimepewa utume, liutammima makarim al-akhlaq, ili nikamilishe, nieneze tabia njema duniani, maadili. Unaweza ukasema kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema liutammima makarim al-akhlaq? Kwa sababu mitume waliotangulia walieneza hizi akhlaq, lakini zikawa bado hazijakamilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuzikamilisha. Na pale ilipopita muda mrefu au miaka mingi baada ya kupita mitume sallallahu alaihi wasallam, hata zile akhlaqi walizofundisha mitume waliotangulia mpaka Mtume Isa ambaye kabla Mtume Muhammad zilipotea, zikawa zifanyiwi kazi. Kwa hiyo Mtume Muhammad amekuja kukamilisha pamoja na kukumbusha zile ambazo mitume wenzake waliomtangulia. Kwa hiyo kazi kubwa na sehemu kubwa Uislamu al akhlaq. Ukiwa na al akhlaq basi, yani ina maana umebeba sehemu kubwa Uislamu. Tumsikilize Dr. Ashraf anataka tuchambulie akhlaq ni nini ili tuweze kuzifahamu, tuweze kupata faida zaidi na zaidi katika Uislamu wetu.
لذلك أيها الإخوة الأحباب، العلماء قسموا الدين الإسلامي إلى ثلاثة أقسام. هذا الدين العظيم الذي جاء لإسعاد البشرية ونقلها من الظلمات إلى النور لا يخلو من ثلاثة أقسام، أو مقسم إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول العقيدة، والقسم الثاني العبادة، والقسم الثالث الأخلاق. إذن الدين ثلاثة أقسام: عقيدة وعبادة وأخلاق. فقال العلماء: لا يمكن أن تكتمل العقيدة ولا العبادة إلا بالأخلاق الفاضلة. فعندما تحدث النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان الذي هو عقيدة المسلم، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، هذا الإيمان لا يمكن أن يكتمل إلا إذا كنت متخلقا بأخلاق الإسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحاسنهم أخلاقا. أكمل المؤمنين إيمانا أحاسنهم أخلاقا. فلن يكتمل إيمانه إلا بالخلق الحسن مع الناس جميعا، مسلما كان أو غير مسلم. وربط أيضا النبي صلى الله عليه وسلم بين الإيمان والأخلاق عندما قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. هذه أخلاق أم لا؟ أخلاق. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. فلا يمكن أن تكون مؤمنا إيمانا حقيقيا إلا بأخلاقك وبحسن معاملتك وبلين جانبك مع الناس جميعا، مسلما كان أو غير مسلم. وأيضا نفى الإيمان، نفى النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان عن صاحب الخلق الذميم الذي لا يعامل الناس معاملة حسنة طيبة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. أقسم النبي 3 مرات، والنبي كان لا يقسم إلا في الأمور المهمة، أقسم 3 مرات على نفي الإيمان عن ذلك الشخص. فقال الصحابة: من هذا يا رسول الله؟ لقد خاب وخسر الذي أقسمت 3 مرات على نفي الإيمان عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يأمن جاره بوائقه، الذي لا يحسن معاملة جاره، الذي لا يكون مؤديا لحق جاره، الذي لا يكون صاحب خلق حسن ومعاملة طيبة ولين جانب مع جيرانه، نفى عنه النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان. إذن لا عقيدة بلا أخلاق. كذلك العبادة، العبادات التي نؤديها. بعض الناس يظن أن الدين عبادة فقط، إذا جئت للمسجد وصليت وصمت رمضان وذهبت للحج فأنا بذلك قد اكتمل إيماني وديني. لا والله، لو قرأت القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم لوجدت ربطا قويا بين العبادة والأخلاق. فالعبادة التي لا تهذب أخلاقك ولا تحسن معاملتك مع الناس يكون ثوابها قليل، وربما لا يكون لها أجرا عند الله. فمثلا الصلاة، ماذا قال الله عن الصلاة؟ قال: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فلا بد أن صلاتك التي تصليها هذه في المسجد تنهاك عن الفحشاء والمنكر، عن سوء معاملة الناس، عن الفحش في القول أو الفعل، عن المنكر في القول أو الفعل. فالصلاة التي لا تنهى صاحبها عن الفحشاء والمنكر لا صلاة له، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Na ndugu waumini, Dr. Ashraf anaendelea kuzieleza akhlaq au kuelezea akhlaq akisema kuwa dini ina vigao vitatu. Kigao cha kwanza kinaitwa aqida, itikadi. Kigao cha pili kinaitwa ibada, kuabudu. Na wengi wetu hapa tunasikiliza muhadhara au tunamsikiliza Dr. Ashraf anatufundisha kwa sababu tulikuja katika ibada, swala. Kwa maana anapozungumza ibada, swala, zaka, hija, funga mwezi wa Ramadhan, na ni hayo ni masuala ya ibada. Hayo yanahesabiwa katika ibada. Kwa hiyo swala na mengine haya, zaka, kufunga, yote inaitwa ibada. Ni sehemu ya pili. Ama kigao cha tatu kinaitwa al-akhlaq, ndio somo letu. Kwa hiyo doktor anasema haya matatu, kwa maana usiyatenganishe. Kwa hiyo al-aqida wal-ibada wal-akhlaq, kwa maana aqida na ibada hazikubaliki pasina al-akhlaq, tabia, maadili. Anasema Dr. Ashraf, kwa faida kwenye upande huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ametueleza kwamba ibada bila akhlaq haikubaliki, aqida bila akhlaq haikubaliki, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika mahadithi au mafundisho ya Mtume, mafundisho yake tumeyasoma katika vitabu, yani ni mengi anaunganisha katika ibada na akhlaq, tabia, aqida na tabia. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuunganisha aqida na akhlaq, tabia, anasema man kana yu'minu billah falyukrim dhaifa, au man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Kwa hiyo hapa ameunganisha aqida na ibada na akhlaq. Haya, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho atalipwa yote aliyokuwa anafanya hapa duniani, basi falyukrim dhaifa, akhlaq, amkirimu mgeni wake. Kumkirimu mgeni ni akhlaq, tabia. Kwa hiyo imeunganishwa aqida, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya malipo na kumkirimu mgeni ambaye ni akhlaq. Hadithi nyingine inasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, yani kwa maana yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi falyaqul khaira au liyasmut, manake aseme maneno mazuri, awe anazungumza maneno mazuri. Kuzungumza maneno mazuri mbele za watu ni akhlaq, ama sivyo bora falyasmut, yani anyamaze. Lakini kuzungumza maneno mazuri ni akhlaq, kinyume chake maneno machafu. Kwa hiyo tunaona aqida inaunganishwa na akhlaq. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho kwamba kuna malipo siku ya mwisho atalipwa yaumul qiyama, basi fala yu'dhi jara, asimfanyie kero jirani yake. Sasa leo tuna watu wangapi tunawafanyia kero? Yaani hata ile kwamba wewe unaishi na jirani yako ukafungua redio au TV kwa sauti kubwa, yeye halali vizuri, hata ujue kwamba ushamuudhi jirani. Kwa hiyo ibada zako hizi swala nini zinapoteza, yani zinapoteza ubora au zinapoteza thawabu. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo. Lakini katika kuthibitisha zaidi, Doktor akatoa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu hawi na imani iliyokamilika, yani anakuwa na mapungufu kama hana akhlaq. Yani kama huna akhlaq, tabia njema, basi imani yako inakuwa sawa na bure, au ina maana kwamba inakuwa haina nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa kusema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, karudia mara tatu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hana imani, hana imani, hana imani iliyokamilika. Masahaba wakishangaa ni nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumzia akhlaq, ni yule ambaye, yani maana jirani yake, wale jirani zake, sawa, ina maana si mmoja, hata majirani zako wote, na majirani kama atavyoeleza ni nyumba 40 kila upande. Kwa hiyo wale jirani ina maana kwamba wasipate, ni mtu ambaye wale majirani zake hawakupata amani kwake, yani maana yake majirani hawapati amani kwake, kwa maana ni kero tu. Kwa hiyo jirani anapokerwa, anapopata ile al-adha kwako, basi ujue kwamba imani yako inajulisha kwamba hamna kitu, yani kwamba wewe imani yako sawa na hamna. Kwa maana hata kama una imani, na maana ipo daraja ya chini kabisa. Kwa hiyo ili imani yetu iwe imekamilika, basi tunatakiwa tujitahidi kwenye akhlaq, tabia njema, tuishi na wenzetu vizuri, tuishi na majirani zetu vizuri, tuishi hata na wasiokuwa Waislamu, tuishi nao vizuri, kwa sababu akhlaq ndio zitawafanya wale waingie katika Uislamu. Lakini si hivyo tu, shekhe akatoa ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba ibada inafungamana na akhlaq, tabia. Yani kuonesha kwamba ibada yako inakubalika, wewe una akhlaq. Yani ile ibada inakufanya uwe na akhlaq zaidi. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Inna salata, hakika swala, kwa nikusudia hii swala tano tunaswali kila siku, tanha anil fahsha'i wal munkar, inamkataza mja alfahsha. Wataalamu wamefuatilia maneno haya wa lugha, akasema kwamba alfahsha, kila dhambi inayofanywa kwa siri, kwa maana haionekani, wal munkar ni dhambi inayofanywa hadharani. Kwa hiyo ina maana Ibada ya swala inakuzuia kufanya dhambi zile ambazo watu wengine hawazioni, na inakuzuia kufanya dhambi ambazo zinazoonekana. Kama leo tunaona yameenea mabao, pita tunaona watu wamekaa kwenye bao na kunywa vilevi au pombe na mfano wake. Kwa hiyo au mtu anatukana, yako mengi ambayo yanafanywa hadharani. Kwa hiyo inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala imefungamana na akhlaq, tabia njema. Kama swala yako inakubalika, basi itakukataza kufanya maovu, sawa maovu kwa kufanya nini siri kwa peke yako au kufanya hadharani au hadharani, yote hayo unakatazwa kupitia swala. Kwa hiyo tujiulize, je, swala yetu inatukataza maovu? Kama haijatukataza, basi ina maana kwamba swala yetu haijakubalika, kwa maana hazikubaliki. Kwa sababu hiyo basi tunatakiwa tujitahidi katika akhlaq, ili watu wajue kwamba kile tunachokuja kukifanya msikitini tunaenda kukifasiri nje kule. Sio kwa maana tukiwa msikitini tuna unyenyekevu, lakini tukitoka kule nje hata Firauni ana afadhali. Kwa maana hii inaonyesha wazi kwamba ibada zetu hazikubaliki. Kama zilikuwa zinakubalika, basi ina maana tungetafsiri ile unyenyekevu tunaoonyesha huko msikitini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi vile vile tunafanya na wenzetu kule, tunaishi nao kwa unyenyekevu na kwa mapenzi na kwa hali ambayo inayoridhisha, na hii inakuwa sababu kwa wale Waislamu kupendana zaidi na wasiokuwa Waislamu, na kwa sababu ya kuvutika na Uislamu na kuingia katika Uislamu.
إذن أيها الإخوة الأحباب، العبادات لها مقصد أخلاقي، فالصلاة كما ذكرنا تنهى عن الفحشاء والمنكر. والصيام أكد النبي صلى الله عليه وسلم في الصيام أن الصائم يجب أن يعرف بين الناس بأخلاقه، فالذي يمتنع عن الطعام والشراب فقط وأخلاقه ومعاملته مع الناس معاملة سيئة، هذا لا قيمة لصيامه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به. وكلمة قول الزور والعمل به تشمل كل فعل قبيح وكل خلق سيء. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ما قيمة أن تترك الطعام والشراب وأنت لم تحسن أخلاقك مع الناس؟ تقول الزور وتعمل بالزور وتعمل بالباطل، ثم بعد ذلك تقول إني صائم. لا قيمة لصيامك إذا لم تلتزم بأخلاق الصائمين. وأخلاق الصائمين حددها النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل. الرفث هو الكلام اللغو الذي لا يفيد، ولا يسخب، السخب هو علو الصوت وارتفاع صوتك على الناس وسوء خلقك مع الناس. الجهل هو التعدي والإيذاء على الناس، لأن الجهل ضد الحلم، الحلم هو الأناة وحسن المعاملة، والجهل هو التعدي والغضب. فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل، حتى إن اعتدى عليك إنسان فيجب أن تعرف كصائم بأخلاقك الفاضلة الطيبة، وإن سابه أحد أو شاتمه فليقل إني صائم. هذه أخلاق الصائمين. فالعبادة الصيام يجب أن تنعكس على أخلاق الصائم. الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فإذا كل هذه الآيات أيها الإخوة الأحباب تدل على الارتباط الوثيق بين العبادة والأخلاق. فالدين ليس عبادة فقط، العبادة هذه يجب أن تنعكس على أخلاقك وعلى معاملتك مع الناس. إن لم تتحقق هذه الغاية من العبادة فاعلم أن العبادة لا ثواب لها. وأكبر دليل على ذلك أذكر حديثين. الحديث الأول: المرأة التي ذكرت أمام النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا عنها إنها تكثر من الصلاة والصيام والصدقة، تؤدي العبادات، إلا أنها تؤذي جيرانها، تؤذي جيرانها، يعني لا تعامل الجيران معاملة طيبة. ونحن نعلم أن النبي أوصى بالجار، ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه، حتى لو كان جار غير مسلم الإسلام أوجب له حق الجيرة.
فهي تصلي وتصوم وتتصدق إلا أنها تؤذي جيرانها. فماذا قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال هي في النار. في النار يا رسول الله، تصلي وتصوم وتتصدق، إلا أن النبي قال هي في النار. لماذا؟ لأن العبادة لم تنعكس على الأخلاق، العبادة لم تنعكس على المعاملة. فالدين المعاملة كما يقال، الدين المعاملة. أيضا الحديث المحفوظ الذي نحفظه، حديث المفلس. أتدرون من المفلس؟ قالوا يا رسول الله المفلس من لا درهم له ولا متاع. قال لا، الغنى والفقر ليس بالمال، وإنما المفلس، انظروا معي أيها الإخوة الأحباب، هو الذي يأتي بالجانب العبادة ويهمل جانب الأخلاق. المفلس من يأتي بصلاة وزكاة وصيام وحج، هو أدى العبادة أم لم يؤديها؟ أداها، ولكن هل كان حسن الخلق مع الناس؟ ويأتي وقد شتم هذا وسب هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا، فصلاته وعبادته لم تهذب أخلاقه، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته يؤخذ من سيئاتهم فيطرح على سيئاته ثم يطرح في النار. لماذا؟ رغم أنه كان يؤدي العبادة؟ لأن الدين الخلق، الدين المعاملة الحسنة، الدين لين الجانب مع الناس جميعا أيا كان لونهم أو جنسهم أو دينهم أو مذهبهم أو عقيدتهم، فالمسلم حسن الخلق مع جميع الناس في كل الأوقات.
Anaendelea Dr. Ashraf kutuelezea faida za akhlaq au faida za tabia njema na maadili. Dr. Ashraf anaendelea kama tulivyoona katika swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa maana swala inatukataza maovu ya siri na maovu ya hadharani. Basi ndio hiyo katika funga na somo. Anasema yamepatikana mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha funga ina nini, inafanya akhlaq, inaonyesha akhlaq au inatufundisha akhlaq ziwe juu zaidi katika kufanya muamala na wenzetu. Akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zur wal amala, yani yule asiyeacha uzushi, uongo na kuyafanyia kazi, basi haina haja ya kuacha kula na kunywa, kwa sababu inakuwa sawa na bure. Hawezi kuandikiwa thawabu wakati amefunga, lakini huku anaharibu katika akhlaq. Amefunga anatukana, amefunga na labda anampiga yule, amefunga na labda anamfanyia kero mwingine. Hizi akhlaq ndio ambazo zinasababisha ibada zetu kukubalika, lakini pasina akhlaq ibada zetu kwa maana inaonyesha kwamba hazikukubalika. Kwa sababu hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yule ambaye asiacha uzushi, uongo, ni bora ale tu, asiache kula na kunywa, kwa maana hata akisema amefunga, funga yake inakuwa haikubaliki. Ndio aliposema man lam yada qawla zur wal amala bi fala haja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema kwamba haina haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hii inaonyesha kwa maana funga yake inakuwa haina faida. Sasa ili tusipoteze ibada, basi tujizatiti katika akhlaq, tabia njema au maadili. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika masuala ya funga, kwa maana funga ina hadhi, inatufanyia kwamba zile akhlaqi zinaonekana kwa wengine, iwe zinaonekana kwa wengine, sio kwamba unafunga lakini unapokutana na wenzako basi wewe unaongoza kwa kuwafanyia kero na kuwaudhi, na maana hiyo funga itakuwa haina faida. Hapa alitupa kisa cha yule mama ambaye alikuwa anafunga sana, anaswali sana, anafanya ibada sana, ibada ambayo ya kutoa zaka, ya kufunga, kuhiji na swala, alikuwa anazifanya zote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwathibitishia masahaba kuwa yule mwanamke ataingia motoni. Alipita mbele ya Mtume, basi masahaba wakamsifu, namuona huyu dada, yani anaswali sana, anafunga sana, anatoa zaka sana, anatoa sadaka, anafanya yote. Kwa hiyo ina maana huyu ni wao kana muhesabu ni katika watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, yule ni katika watu wa motoni.
Vipi katika watu wa motoni? Kwa sababu anawaudhi. Ina maana Mtume aliletwa wahi, Mtume alijulishwa kwa wahi kwamba yule dada kazi yake kwamba anafanya ibada vizuri, lakini anaongoza kwa kuwakera wenzake na majirani zake, anaongoza kwa maana anawakera sana kupita kiasi. Kwa hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa anateremshwa wahi, akajulishwa kwamba yule dada ataingia motoni kwa sababu hiyo. Lakini si hivyo tu, tunapata faida kuwa ibada inafungamana na akhlaq. Akhlaq zikiwa zikifungamana na ibada, kwa maana ibada zetu zitapotea bure. Akatuonesha mfano ibada ambayo atatupiwa yeye, atapewa yeye, fayukhadhu min khatayahu, makosa yake yatachukuliwa, atapewa yeye, thumma yutrahu fi nar, kisha atatupwa motoni, kwa sababu tena ana madhambi tu, hana thawabu hata moja. Kwa hiyo ina maana hapa Dr. Ashraf anatuunganisha kati ya, yani muungano uliokuwepo kati ya akhlaq na ibada. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeungana, tusidanganye kwamba eti sisi mahodari tukija misikitini, tukija msikitini tunakuwa wanyenyekevu. Unaona? Na mwingine hata anataka ile mkiwa mkugusana unyenyekevu wake anataka mgusana hata mkanyagane tu. Yeye anaona ndio swala hapo itakubalika. Kwa maana lakini huyo huyo akitoka nje huko anaongoza na afanya zaidi mabaya. Kwa hiyo tufahamu kwamba maibada inafungamana na akhlaq, tabia. Kama tabia hazipo, basi ina maana tabia zile chafu zinafuta mema yetu tunayoyafanya, waliyadhu billah. Kwa hiyo Dr. Ashraf, ni maudhui muhimu sana, kwa sababu ukiangalia dunia yetu leo, sio Tanzania tu, hata nchi nyingi unasikia vita nini, ni kwa sababu akhlaq zimepotea, zile tabia njema hazipo, zimeenea sasa tabia chafu, na hizo ndo zimetawala duniani na ndio zinakuwa sababu sasa wengi wataingia motoni kwa sababu ya zile akhlaq sayyi'a. Tunatakiwa tuwe na akhlaq alfadila, tabia njema, ili iwe sababu ya kuingia peponi pamoja na ibada zetu tunazofanya.
لذلك أيها الإخوة الأحباب، النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه ضربوا لنا أروع الأمثلة في حسن الخلق. فالنبي عندما وصفه ربه وعندما زكاه ربه زكى أخلاقه قبل كل شيء، فقال له: وإنك لعلى خلق عظيم. انظروا إلى هذا الأسلوب المؤكد بإن، إنك، واللام التي هي لام التوكيد والجملة الاسمية كلها مؤكدات تؤكد أن النبي صلى الله عليه وسلم هو النموذج الأمثل للأخلاق الفاضلة في البشرية كلها، حتى قبل أن تنزل عليه الرسالة وقبل أن يكلف بالوحي كان معروفا في وسط قومه بأنه الصادق الأمين، حتى الذين كانوا يعادوه ويواجهونه بالإيذاء والتعذيب إذا أرادوا أن يحفظوا أمانة لهم لم يجدوا شخصا أفضل من رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحفظوا عنده أماناتهم. السيدة عائشة عندما وصفت النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان خلقه القرآن، كان قرآنا يمشي على الأرض، ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما، ما انتقم لنفسه قط إلا أن تنتهك حرمة من حرمات الله، لم يدعو على أحد ظلمه. عندما في غزوة أحد، عندما التف حوله المشركون وشجوا رأسه حتى سال الدم من رأسه وكسروا أسنانه، قال أحد الصحابة: ادعوا عليهم يا رسول الله. فهل دعا النبي عليهم؟ لو دعا عليهم لانتقم الله منه. قال: إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. بهذه الأخلاق الفاضلة التف الناس حول النبي صلى الله عليه وسلم. الله بين أن سبب إيمان الناس بالنبي وحب الناس للنبي صلى الله عليه وسلم هي رحمته وأخلاقه، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. لو كنت سيء الخلق كما نرى بعض الذين يدعون الإسلام وينتمون إلى الإسلام يكلمون الناس بغلظة وفظاظة وقسوة، هل هذا هو الدين؟ كلا، لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فآمن الناس برسول الله لأخلاقه، والتاريخ يشهد أن الإسلام انتشر في مشارق الأرض ومغاربها ليس بالجهاد ولا بالقتال ولا بالسيف، وإنما انتشر بالأخلاق. فهل هذه المنطقة التي نعيش فيها في إفريقيا لم يثبت أن جيشا جاء إلى هذه المنطقة، وإنما دخلوا الناس في الإسلام في دين الله أفواجا بفضل التجارة وأخلاق التجار ومعاملة التجار. رأوا في المسلمين الأمانة، رأوا في المسلمين الصدق، رأوا في المسلمين الوفاء بالكلمة، رأوا في المسلمين عدم الغش في الكيل أو الميزان، رأوا في المسلمين أخلاق وقيم نبيلة، فدخلوا في دين الله أفواجا. ولكن للأسف في هذه الأيام انقلب الحال، بعد المسلمون عن أخلاق الإسلام، لذلك أصبحوا متأخرين. وغير المسلمين ربما يكونوا أخذوا من أخلاق الإسلام قيمة الصدق والأمانة والإخلاص في العمل فتقدموا. لذلك الشيخ محمد عبده رحمه الله عندما سافر إلى بلاد الغرب قال: رأيت هناك إسلاما بلا مسلمين، هم ملتزمون بالأخلاق التي نادى بها الإسلام، صادقين في أقوالهم، لا يخونون، لا يخلفون الموعد، يخلصون في أعمالهم، يعملون بكد واجتهاد، بصدق وأمانة وتواضع. فرأى هناك إسلاما ولكن لم يرى مسلمين. فلما جئت إلى بلاد المسلمين رأيت مسلمين بلا إسلام، رأيت مسلمين بنعم أسماؤهم أسماء مسلمين وينطقون بالشهادة، لكن لم يلتزموا بأخلاق المسلمين. ونحن نعلم أن الأمة تمر بأزمة أخلاقية، ودي أعظم أزمة تعاني منها أي أمة. الأزمة الاقتصادية أو المالية ربما تحل، كل الأزمات تحل، أما إذا انهارت الأخلاق في المجتمع وحدثت فيه أزمة في الأخلاق فإن ذلك نذير بهلاك هذا المجتمع، كما قال الشاعر: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. وقال: وإذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا.
Naam. Dr. Ashraf anaendelea kutuelezea faida na mazaya za akhlaq, tabia njema, maadili, akisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa ndani ya Qur'an tukufu aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Anasema ukiangalia aya hii imebeba taukidi tatu kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu. Taukidi ya kwanza inna, harfu taukidi, inajulisha kwamba jambo linalofuata linasisitizwa kwamba ni jambo muhimu. Taukidi ya pili imetumika lam, la ala, kwa hiyo ile lam inaitwa lam vivi ya taukidi, kwa hiyo nayo inasisitiza jambo linalozungumziwa hapa muhimu. Lakini katika lugha, ukija kwenye masuala ya balagha, kuna hizi jumla ismia, jumla fi'lia. Ina maana jumla ismia iliyotumika kwa innaka la ala khuluqin adhim vile vile inajulisha taukidi. Kwa hiyo unakuta kuna msisitizo wa hali tatu, inna na ile la iliyotumika na jumla ismia. Kwa maana anajulishwa Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika hakuna yeyote aliyekuzidi kwa maadili na tabia njema, hakuna yeyote, yani wewe uko juu zaidi maadili. Tunashangaa sasa leo tunakuja tena kutafsiriwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjia Muislamu anamkunjia uso na kumpuuza. Ni tafsiri hizo, lakini tunazishangaa tafsiri hizo vipi? Lakini wataalamu wamechunguza pale, alikuwa kuna wa mwingine pale watatu ndiye aliyefanya hayo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajulishwa kuna mambo yametokea hapo, yamefanywa kwa sababu aliyekuja ni kipofu na anajulikana Muislamu, kwa sababu Mtume alikuwa anazungumza na mamwinyi wale wa Kiquraish na mambo kama, lakini Mtume aliyesifiwa na sifa hizi za akhlaq hawezi kumkunjia uso na kumdharau au kumpuuza. Taib, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata Mama Aisha alipokuwa anamzungumzia Mtume alisema kwamba kana Qur'anan yamshi, yani maana yake ukimwona Mtume sawa na unavyoiona Qur'ani, yani ilikuwa sana Qur'ani inatembea ardhini. Kwa maana hii inaitwa tashbihu baligh, yani maana yake kuna mushabba na mushabba bihi, yani amefananishwa Mtume Muhammad na Qur'ani kama kitu kimoja. Kwa hiyo ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni zile akhlaqi zake hakuna tofauti unavyosoma Qur'ani, yani kwa maana alikuwa na tabia njema zaidi na zaidi.
Kwa sababu hiyo Mama Aisha yeye ni mke wa Mtume, anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na tabia njema zaidi. Lakini tukitaka kuisoma tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuje katika vita ya Uhud. Nafahamu Waislamu baada ya kushinda vita Badri, ulipita mwaka mmoja tu, mwaka wa tatu wa Kiislamu, washirikina wanakuja kulipiza kisasi, kwa sababu washirikina waliuawa wengi kule Badri na kukamatwa mateka wengi. Kwa sababu hiyo basi walikuja kwa nia kulipiza kisasi, na kweli vita ilikuwa kali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ushindi Waislamu. Wakakosea baadhi ya Waislamu, washirikina wakashika nafasi na kuanza kuwapiga Waislamu. Mwishowe Waislamu walishindwa. Na wakati Waislamu wamezidiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu ni vita ambayo ndo Hamza baba mdogo wa Mtume alifariki, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipigwa, alivunjwa meno haya mbele, rubaia anaitwa, alivunjwa, na kwenye maeneo ya taya alivunjwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hata kuna baadhi walivumisha kwamba Mtume amefariki kwa sababu alipoteza fahamu kweli. Lakini pamoja na hayo, Mtume alipopata fahamu, masahaba wamezunguka pale, wanamwambia Mtume Muhammad, wewe dua yako Mwenyezi Mungu anaipokea, kwa nini usiwaombee Mwenyezi Mungu awaangamize? Ilitumika neno udu alaihim. Katika lugha ukisema udu ala, maana yake muombee angamie. Ukisema udu la, muombee kheri. Nakumbuka kisa cha udu ala, wenzetu hawa wa Misri wanapenda sana kula nyama, ndio maana unakuta mili yao mikubwa. Hata wewe ukiona kula nyama sana unakuwa mkubwa sana. Wanakwambia hata siri wa Marekani wanaonekana mili mikubwa, wanakula sana nyama. Sasa kuna siku mwenzetu pale akawalika wa Misri, akawa hakuweka nyama hizo. Allahu Akbar. Basi Misri mmoja mwisho akatoa dua akasema udu alaihi, kwa sababu bora uombee dua baya. Sasa hapo ametuita hakuna hata nyama sasa. Wameona kama si lolote si chochote. Hichi ni kisa cha kweli. Ukimwalika Misri basi uweke nyama. Kama huna nyama bora. Tayeb, sakula khair inshallah. Tayeb, muhimu tulikuwa tunasema maana udu alaihim wadu lahum, yani waombee kheri au waangamize. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu maneno yake mafupi, lakini ana faida. Ma bu'ithtu la'ana, ma bu'ithtu la'ana, mimi sikutumwa kuja kuwalaani na kuwataka watu waangamie, lakini nimetumwa kuja kuongoza watu. Ana rahmatul muhda, ni rehma ambayo nimetumwa kwa lengo umma wapate mwongozo sahihi. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kicha ajabu, Mtume anaomba waombee waangamie, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anageuza dua, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. E Mwenyezi Mungu, waongoze, waongoze, wajulishe mwongozo sahihi wa Uislamu, kwa sababu hawa hawajui. Na ni kweli wengi wao walikuja kusilimu, hata yule Khalid bin al-Walid ambaye ndo alipata mbinu ile akazunguka, alipoona kule wale 50 walioshika mikuki na mishale kwa walikuwa wanawalinda Waislamu wametoka na wakota ngawira. Khalid bin Walid alikuwa mjanja, alikuwa na mbinu za vita, akazunguka, ndio ikawa sababu ya ushindi, naye alikuja kuingia katika Uislamu. Na hapa ndio Mtume akasema kwamba ajaba lilislam, yani Uislamu unashangaza kwamba huyu anaua alafu baadaye anaingia katika Uislamu sehemu moja tu, sio katika hali ya kawaida, kwa maana alikuwa anaua kabla Uislamu, lianna alislamu yajibu ma kabla. Uislamu unafuta kama ulifanya kabla Uislamu, haya swali lingine, lakini ukifanya katika Uislamu basi ima ulipizwe kisasi hapa hapa duniani, hujalipizwa kisasi haki yake anaenda kuikuta akhera. Kwa hiyo hapa Khalid bin Walid ina maana ndiye aliyefanya mbinu ile na Waislamu wakafa wengi 70, walikufa idadi ile ile Waislamu 70 pale Uhud, sawa na wale washirikina waliokufa kule Badri. Pamoja na hayo tunakuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sasa kwambie wewe leo si umefanywa baya zaidi ya Mtume, unatamani kila siku kama hawa washirikina sio soko Waislamu, yani kama wangekufa wote, yani ungekuwa na uwezo wako ungewachimbia shimo wote wafe, afu mbaki Waislamu. Lakini hata mkibaki Waislamu bado wanafiki wapo, na kwa kazi kubwa zaidi afadhali hata hao. Kwa hiyo tatizo la Uislamu ipo kwa wanafiki, sio hao. Kwa hiyo tunatakiwa tuna akhlaqi ili hao waingie katika Uislamu na wala si vinginevyo. Kwa hiyo Dr. Ashraf anatupa faida ya akhlaq, lakini si hivyo tu, Qur'ani imemsifu Mtume Muhammad iliposema fabima rahmati minallahi linta lahum, yani kwa rehma za Mwenyezi Mungu Linta la Mtume, umekuwa mpole na mwenye huruma kwa masahaba. Walau kunta fadhan, ungekuwa jeuri, ghalidha alqalbi, ni katili, maanake kwamba wewe mtu kakufanyia tu kosa basi watakulipiza kisasi, na lamfaddu min hawlika, masahaba angekukimbia. Na leo watu waoni kuna walimu wangapi ambao wanakimbia wanafunzi, sababu mwanafunzi kakosea anapiga kama mbwa. Huyu mwanafunzi lazima ataondoka. Hata mimi kama mwanangu yupo hapo namuondosha, sababu ile si mbwa. Yaani wewe mwalimu unatakiwa uwe na akhlaq, sio kupiga piga watoto. Unaletewa watoto amekuja kuchukua maadili, lakini sasa unamfundisha maadili au tunamfundisha tabia chafu, sababu wewe unampiga vile, basi na yeye mkubwa anasema nalipiza kisasi, nilipigwa sana, na yeye atapiga zaidi. Kwa hiyo tunasikia walimu wengine wanaua. Kwa hiyo mwalimu hataki kupiga kama mbwa, kwa sababu wewe ni mwalimu unatakiwa umuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivunjwa, Sasa wewe kupata tabu pale na mwanafunzi sio sababu ya kumpiga kama mbwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuna akhlaqi za Mtume ili iwe sababu ya mafanikio, kama tunavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifiwa kwamba alikuwa ni mpole, mwenye huruma. Kwa sababu hiyo basi ikawa masahaba wanaongezeka na hata wale washirikina wakaingia katika Uislamu, ikawa sababu ya ushindi ya Uislamu na Waislamu pamoja. Basi hata hivyo leo hii tukifanya kama alivyokuwa anafanya Mtume na masahaba tutashinda. Ndio akasema, kwa nini leo Waislamu tumeshindwa? Kwa nini leo Waislamu tunadharauliwa? Inatosha tu maneno aliyosema Imam Muhammad Abdu. Imam Muhammad Abdu alikuwa katika mashekhe wa Azhar. Yaani Azhari ambao sisi tumesoma, huyu alikuwa ndio shekhe, yani ndio mkubwa zaidi. Sasa aliwahi alisoma, mwalimu wake alikuwa anaitwa Al-Afghani, aliwahi kusafiri naye kwenda Ufaransa. Hakuitaja nchi, akasema tu magharibi, lakini Ufaransa. Alikwenda Ufaransa akashangaa kwamba yale maadili ya Kiislamu ameyakuta kule. Yaani wale ukiwachunguza watu wa Ulaya wanafanya maadili ya Kiislamu, wameyasoma wanafanyia kazi, lakini hawataki tu kusema sisi Waislamu, hawataki. Yaani ufafamu mambo mengine kama swala kama nini, lakini zile akhlaq utazikuta Ulaya ambazo kwenye nchi zingine za Kiislamu huwezi kuzikuta zile. Ndo akasema kwamba nimeenda kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, nimeukuta Uislamu. Yaani nimekuta maadili ya Kiislamu lakini bila Uislamu. Na ile wajadtu al-islama bila muslimin, nimeukuta Uislamu pasi na Waislamu, kwa maana ni watu ambao wana maadili ya Kiislamu lakini wenyewe si Waislamu. Akarudi nyumbani sasa huko anasema nikawakuta Waislamu, wajadtu muslimin bila Islam. Yaani nimewakuta Waislamu kweli, tuna majina Muhammad, Ahmad na majina mazuri mazuri ya Kiislamu hayo yanasifika, lakini angalia tabia zake. Kwa hiyo ina maana tuna majina ya Kiislamu yanatujisha Uislamu, lakini akhlaki zetu si za Kiislamu. Sema hii kwa kweli inasikitisha, na hii ndio sababu kushindwa Uislamu. Yaani hii ndio sababu imetudhalilisha na kuturudisha nyuma Waislamu, kwa sababu hatufati zile akhlaki za Uislamu. Kwa hiyo sasa inakuwa ni sura kulipiza kisasi. Tuwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwahi kulipiza kisasi anapofanywa yeye, lakini alikuwa analipiza kisasi labda Uislamu unapodhalilishwa. Lakini sio hivyo leo kila mtu binafsi, ni mimi mimi. Lakini Mtume Muhammad alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa anafanywa mabaya mengi, alikuwa mvumilivu, alikuwa anasubiri, na ndio maana ikawa sababu ya ushindi. Ili Uislamu ushinde na Waislamu wawe katika ushindi, lazima tuige akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma unaendelea kwa kuwa na akhlaqi na unashuka kwa kutokuwa na akhlaqi. Ndio shahidi aliyosema kwa ufupi.
يعني حتى لا أطيل على حضراتكم، يعني كان بقي أخيرا أن نبين أن في الآخرة في الجنة أعظم الناس أجرا هم أصحاب الأخلاق الحسنة. فعند الميزان قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق، وإن الله ليبغض الفاحش البذيء. أكثر شيء يجعل ميزانك ثقيلا يوم القيامة هو حسن الخلق. وعندما تدخل الجنة، إذا أردت أن تكون قريبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة فكن حسن الخلق. أقربكم مني منزلا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، الموطؤون أكنافا. ما معنى الموطؤون أكنافا؟ أي المتواضعون مع الناس، الذين يألفون ويؤلفون، الناس تحبهم وهم يحبون الناس لأخلاقهم الفاضلة. فإذا أردت أن يثقل ميزانك، إذا أردت أن تكون مرافقا لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة، فكن على أخلاق النبي، واتخذ النبي قدوة وأسوة حسنة لك في أخلاقك وفي معاملتك مع جميع الناس. ونكتفي بهذا القدر ونفتح الباب للأسئلة إن كان أحد عنده سؤال في دقائق معدودة إن شاء الله.
Naam, Dr. Ashraf amemaliza muhadhara kwa kusema kwamba inatosha kujua kwamba akhlaq ndio zitafanya mizani yako siku ya Kiyama kuwa mizito badala ya kuwa mepesi. Maana mizani yako ikawa mizito ndio sababu ya kuingia peponi. Amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishati radhiya. Kwa hiyo thaqulat mawazinu basi kwa akhlaq, yani akhlaq itafanya kwamba mizani yako kuwa mizito haraka kwa zile akhlaq, lakini bila akhlaq unaweza kukuta mizani yako kama mepesi kwa sababu umekosa akhlaq. Kwa hiyo ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuige katika zile akhlaq alizotufundisha kupitia katika Qur'an tukufu na mafundisho yake ya hadithi, na amesema wataokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, yani wale ambao wanataka wakae peponi karibu na Mtume kama vile masahaba, basi ni ahasinukum akhlaq. Yani wewe ukitaka uwe karibu na Mtume basi ni tabia njema. Jitahidi hapo uwe na tabia njema, akhlaq nzuri, basi utakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Na mtu mmoja aliulizwa nini hasa uzuri wa pepo, anasema kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ili uwe karibu naye uwe na akhlaq na tabia njema. Sheikh anasema hapa ndo amefunga muhadhara mpaka mwezi ujao, lakini anatoa nafasi kama kutakuwa kuna swali muhimu basi inshallah.
Kuna tofauti gani baina ya akhlaq na adab?
Akhlaq.
Adab na akhlaq, tofauti yake nini? Tofauti?
بين الأخلاق والأدب، كلمة الأخلاق عامة وشاملة، والأدب هذا جزء من الأخلاق. الأدب هي حسن المعاملة مع الناس، أعامل أخي بأدب، أعامل أستاذي بأدب، أعامل المسلمين بأدب، أو يكون كلامي طيبا ليس فيه إساءة وليس فيه تجريح وليس فيه ارتفاع صوت، هذا جزء من الأخلاق. أما كلمة الأخلاق عامة، الصدق خلق، التواضع خلق، الأمانة خلق، الإخلاص خلق، فكلمة الأخلاق أعم وأشمل، والأدب هو جزء من الأخلاق، فالأخلاق أعم والأدب أخص.
Tayeb, Doktor anakujibu swali lako kwamba tofauti kati ya al-akhlaq na al-adab. Anasema kwamba adab ni juz min al-akhlaq, yani sehemu ya tabia ya akhlaq. Kwa maana yani adabu na akhlaq ndio, isipokuwa kwamba akhlaq ni aam, kwa maana imeenea, ni kubwa zaidi, lakini adab khas, kwa maana adab inaingia ndani ya akhlaq. Ina maana adabu kama vile kuwa na adabu na mwalimu, kuwa na adabu na baba, kuwa adabu na kuonyesha ile adabu, lakini ndio hiyo inaingia kwenye akhlaq. Kwa hiyo ina maana tofauti, nasema tu adab ni sehemu ndogo ya akhlaq. Inaingia sehemu ya akhlaq, lakini yote ni hiyo hiyo ni akhlaq. Kwa hiyo hakuna tofauti isipokuwa upande kwamba akhlaq inakuwa ni kubwa zaidi au inakusanya zaidi, na hii adab ina maana ni sehemu ya ile tabia njema ni akhlaq, lakini hiyo hiyo moja. Isipokuwa tu labda kwa faida kama upande wale waliosoma lugha ya Kiarabu, neno adab wanasema lina tafsiri tatu kama kwa upande wa lugha ya Kiarabu. Na maana ya kwanza ni hii aliyozungumza Sheikh hapa, kwa maana ni akhlaq, zile tabia ni sehemu ya akhlaq. Na sehemu ya pili adab, ukisema adab katika lugha ya Kiarabu inakuwa ni fasihi. Elimu ya fasihi inaitwa adab. Elimu ya fasihi ni inaitwa adab, elimu. Na adab ina maana ya tatu ni ukarimu. Unaona, nahnu fil mashtati nad'u al-jafla wala tara al-adiba fina yantaqim. Yani sisi wakati wa baridi tunawaita watu wala tara al-adiba. Adiba sasa imetoka na neno adab, yani umuoni yule anayewaalika watu yantaqim, maana anachagua kwamba wale mamwinyi wenzake tu, kwamba anaalikwa yeyote. Kwa hiyo tunaona hiyo ni upande wa faida wa kilugha, lakini shekhe kaiunganisha kutokana na maudhui yetu ni hivyo, adabu ni sehemu ya akhlaq.
أحسن أخلاقنا، اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.